Lakini Watanzania wanasema amepata nafasi nyingi. Kipi ilikuwa changamoto kwenu?
Ya, kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo kama mlivyoona ulikuwa ni mgumu. Tulikuwa tumejipanga kupata matokeo ya ushindi na tumetengeneza nafasi nyingi ili tuweze kupata matokeo ya ushindi, lakini imeshindikana. Na tunaweza kuambia shabiki na wapenzi wa timu ya taifa ya Tanzania waendelee kutuombea kwa sababu bado tuna nafasi kubwa ya kuweza qualify, lakini katika mchezo unaokuja kama wameweza kupata pointi 3 kwetu, basi na sisi tutajituma ili tuweze kupata pointi 3 katika mechi inayofuatia itayokuja.
Mchezo unaofuata mnakuwa ugenini, kitu gani ambacho mmejipanga kama wachezaji ili kuhakikisha mnapata ushindi?
Kitu ambacho tumejipanga, kwanza hujakata tamaa kwa sababu kama wameweza kupata pointi 3 hapa nyumbani, na sisi tuna imani tutaweza kupata pointi 3 ugenini. Kwa hiyo tutaenda kujituma na kujitolea kwa 100% ili tuweze kupata matokeo ya ushindi, tujihakikishie nafasi ya kufuzu.
Kama Mtanzania na mtu ambaye unapambana ili Tanzania ipate ushindi, ni kitu gani ambacho ungependa kuambia Tanzania ambao wamekata tamaa leo?
Nimeweza kuambia sikate tamaa kwa sababu pia sisi hujakata tamaa na kila mmoja ameweza kuona mechi ilivyokuwa, ilikuwa ni ngumu lakini pia ilikuwa ni nyepesi, na tuna imani tutapata matokeo ya ushindi katika mechi inayokuja.
Nikushukuru sana.
Asante.